Nini kimewafanya vijana au viongozi wakawa wengi sana kwenye dini?
Hizi kazi ni kama mbio za vijiti.
Mm.
Kama vile ambavyo wewe ni mtangazaji leo, lakini miaka 10 20 iliyopita hukuwepo wewe, kulikuwa kuna wenzio, sio?
Mm. Mm.
Na wale wakati huo walipokuwepo kwenye wakati wao, wakati ule walikuwa wao ndio vijana, sawa?
Mm.
Lakini wameenda, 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 wame phase out, alafu kizazi kipya kinafanya nini?
Kinakuja.
Kinakuja. Kwa hiyo iko hivyo kwenye kila field, hata huku kwenye kazi zetu hizi, it is also like that.
Yeah. Mm. Mm.
Iko hivyo hivyo kwamba kinakuwepo kizazi, kinatumika, kinafanya kazi, alafu baadaye kina phase out, kinainuka kizazi kingine, kwa sababu lazima kazi iendelee.
Mm.
Sasa kazi inaendeleaje? Ni kwa kurithishana na kuachiana. Wale ambao wameshafanya wajibu wao wameenda na wakati wao wameenda.
Mm.
Kwa hiyo wanainuka sasa kizazi kingine, kizazi tunakiita cha Generation Z, Gen Z wanakiita.
Mm. Ya cha digitali.
Umeelewa? Yeah, cha kidigitali, cha
Yeah.
Mm.
kiteknolojia, cha Instagram, TikTok, Facebook.
Mm. Mm. Mm.
Sasa as a pastor, as mtu unafanya kazi kama anayofanya kwangu, lazima ujue pia lugha ya kuzungumza na watu wa kizazi hiki, kwa sababu lugha utakayoitumia kuzungumza na watu wa kizazi hiki cha TikTok na Instagram na Facebook sio lugha ambayo waliitumia kina Mzee Kakobe, kina Mzee Mwakasege, kina Mzee Kulola.
Yes. Mm. Yes. Mwakasege. Mm.
Ni two different generations. Kwa hiyo lazima, lakini pia unajua maarifa yameongezeka sana Dela.
Mm.
Miaka hii tunayoishi sasa hivi Edo, sio kama miaka ya kina Mzee
Yeah.
Mm.
Kulola, sio kama miaka ya kina Mzee Mwakasege wakati wakiwa vijana.
Mm.
Maarifa yameongezeka, information is everywhere right now.
Yeah.
It's very easy to access information, very easy.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ubadilike, uwasilishaji wa kile unachofanya pia lazima ubadilike, kwa sababu pia aina ya watu unaotaka kuwafikia siku hizi hauwafikii kwa kwenda kugonga kwenye nyumba za watu na kupeleka vipeperushi.
Mm. Mm.
Unawafikia kwenye Instagram, unawafikia kwenye TikTok, at the palms of their hands, kwenye mikono yao kupitia simu zao.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo yeah, things have changed.
Mm.
Tuko kwenye kizazi ambacho the teknolojia is very high kuliko kizazi cha wazee wetu. Kwa hiyo wazee wetu nao ukifuatilia mafundisho yao, ukifuatilia walikuwa wanafundisha haya haya tunayofundisha, lakini hakukuwa na TikTok ya wao kuonekana, hakukuwa na Facebook ya wao kuonekana, hakukuwa na Instagram ya wao kuonekana, umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama yale mafundisho hayakusambaa kwa haraka hivyo kama ilivyo sasa hivi. Lakini ukimsikiliza Mzee Mwakasege, ukimsikiliza Mzee Kulola, ukimsikiliza mzee, wazee wote waliofanya kazi kama tunazofanya sisi, walifundisha vitu hivi hivi kwa sababu walitumia Biblia ile ile tunayoitumia leo.
Mm. Mm.
Lakini the difference is teknolojia yao haikuwaruhusu kuonekana kama tunavyoonekana leo. Kwa hiyo watu wanaweza kusema mbona kama hao wamefanya hivi, mbona? Hapana, ni kitu kile kile, lakini tu uwasilishwaji wake ndio umebadilika kwa sababu ya kubadilika kwa mifumo ya teknolojia. Kwa sababu kitu, kwa mfano kitu ninachokifundisha mimi, sifundishi kitu ambacho ni kinyume na vitabu vya Mungu.
Mm.
Ni kile kile kilichoko kwenye Biblia.
Lakini nyie hamtutishi kwamba kuna moto, sijui kuna kufanyaje usipoenda kanisani, sijui ajejejeje.
Hapana, haiwezi Moto upo. Ngoja hadi nikwambie. Moto sio kwamba haupo. Moto upo.
Mm.
Umeelewa? Kwa sisi tunaoamini katika Biblia, moto upo, jehanamu ipo. Hata kwenye vitabu vya Qur'an nafikiri pia wameandika.
Mm.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Jehanamu ipo, moto upo. Lakini sasa ninachoweza kusema ni kwamba pia kila mtu ana assignment yake. Yaani kama vile ambavyo ukienda hospitali kuna daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake.
Mm.
Yeye amespecialize kwa wanawake.
Mm.
Alafu kuna daktari bingwa wa magonjwa ya nini? Ya watoto.
Mm.
Sasa wewe ukikutana na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, huwezi ukamlaumu daktari bingwa wa magonjwa ya watoto useme kwamba haexist kwa sababu hujakutana naye. Hapana. Kwa hiyo assignment zetu zinatofautiana.
Mm.
The fact kwamba Pastor Rose anaongea sana mambo ya ndoa, mambo ya familia, mambo ya mahusiano, mambo ya nini, haimaanishi kwamba hivi vingine havipo,
Mahusiano. Mm, mm.
Yeah.
ila ni kwa sababu Pastor Rose eneo lake la assignment ni hapo. Unanielewa?
Mm.
Eneo lake ambalo ana wito nalo au analiweza, naweza nikasema ni hapo.
Mm.
Kama ambavyo shuleni kuna mwalimu wa English, kuna mwalimu wa Kiswahili, kuna mwalimu wa mathematics, ndivyo ambavyo hata kwenye kazi hizi tunazofanya kwenye field hizi, kila mtu ana engo yake ambayo ni mzuri kwenye hiyo engo na anaijua.
Mm. Mm.
Na kwa mfano kama mimi hata na kuisoma nimeisoma. Mimi nimefanya mpaka PhD
Psychology. Yeah, psychology.
ya ndoa na familia, nimefanya mpaka PhD.
Oh.
Oh, basi ndo maana unatupiga mawe sana.
Unaelewa? Kwa hiyo ni eneo langu, yani ni eneo ambalo nime specialize.
Mm.
Unajua naona kwenye mtandao watu wengi wanasema Pastor Rose, huyu pastor, yeye kila akiongea ni mahusiano tu, yeye kila akiongea ni ndoa tu.
Wanawake.
Sio kwa sababu hakuna vitu vingine, hapana.
Mm, mm.
Lakini kwa sababu ndio eneo langu.
Kama vile ambavyo kuna mwalimu wa Kiswahili, kuna mwalimu wa hesabu.
Mm. Professional yako hiyo.
Professional yangu, yani wito wangu mimi ni kuona ndoa, familia, mahusiano yanakaa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana na focus hapo zaidi.
Mm.
Lakini sio kwamba hakuna moto, sio kwamba watu hawatakiwi kuhubiriwa habari za kwenda mbinguni.
Okay.
Mimi mume wangu pia mchungaji.
Mm.
Yeye anahubiri sana hizo mambo za kwenda mbinguni, za moto, anazifundisha sana hizo.
Oh. Mm.
Umeelewa?
Kipi kilianza sasa kati ya wewe kusomea hilo au wito wako wa kuwa pastor?
Mimi nafikiri unajua kwanza nilianza, mimi nimefanya degree yangu ya kwanza chuo kikuu cha Mlimani, uchumi.
Mm.
Nilianzia kwenye uchumi na nimekuwa benka kwa miaka
Okay.
Oh.
kadhaa. Yes, nimekuwa benka. Lakini kitu cha wito au hii kazi ninayofanya ya uchungaji nafikiri ilikuwepo tu tangu nikiwa mtoto mdogo. Kwa sababu hata nilipokuwa nasoma sekondari shuleni, ukiwauliza wale ambao nilisoma nao miaka hiyo, mimi nilikuwa nawafundisha neno la Mungu nawaelekeza jinsi ya kufanya.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilianza kuitwa pasta hata sijawa pasta, kwa maana ya kwamba sijaenda kusoma, sijasimikwa, umeelewa?
Oh. Mm.
Kwa jinsi tu nilivyokuwa nipo na kwa jinsi nilivyokuwa nafanya. Kwa hiyo nilianza tangu huko nikiwa mtoto mdogo, msichana mdogo wa miaka 13. Wale ambao nimesoma nao sekondari watakwambia that is how I was tangu nikiwa msichana mdogo.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo sio kitu ambacho nimekuja kukifanya ukubwani. Na kitu kingine Edo, watu wengi wanafikiriaga labda tunakimbilia kwenye hizi kazi za uchungaji kwa sababu labda hatuna cha kufanya, you know,
Wengine vile vile wanaamini katika pesa,
Tuko na mchumi hapa
yani
wanaamini kwamba
benka.
anafikiri kwamba ni kwa sababu kuna
pesa ni nyingi kwa wachungaji.
Kuna
sadaka.
Yeah.
maokoto eh.
Lakini sasa unajua watu wengi tu hawajui. Kwa mfano mtu kama mimi sikuja kufanya hii kazi ya uchungaji kwa sababu sikuwa na kitu kingine cha kufanya. Nimesoma mimi, nimefanya uchumi chuo kikuu, nimekuwa benka kwa miaka kadhaa. Nimetoka kwenye kazi ya banking, nafanya biashara pamoja na kwamba ni mchungaji, lakini nafanya biashara.
Yeah.
Mimi ni mfanya biashara, mume wangu ni mfanya biashara.
No. Mm.
Lakini pia nimeenda, nimerudi tena shuleni, nimefanya bachelor nyingine, nimefanya masters, nimefanya PhD. Kwa hiyo hatufanyi hizi kazi za uchungaji na kusaidia jamii kwa sababu hatuna kazi za kufanya. Lakini tunafanya kwa sababu ni wito na ni kitu ambacho nafurahia kufanya hata kama nisipolipwa mshahara. Hata kama nisipopewa sadaka bado nitafanya, kwa sababu maisha yangu mimi hayategemei sadaka, kwa sababu nina vitu vingine ninavyofanya vinavyonisaidia mimi kufanya nini? Kuishi.
Kuishi.
Yeah.
Ndio maana hatutalazimishwa kupeleka sadaka kwa sababu mchungaji ana mzigo wa kutosha.
Yes. Yeah.
Leo sherehe zimefana sana kule mkoani Arusha.
Wadudu wamealikwa kama nani? Wafanyakazi.
Alafu naona kama trend yote imeenda kwa wadudu ujue.
Yaani wadudu wamealikwa
Yaani ukiuliza legend, ukiuliza watu leo kati ya vitu ambavyo vimejiri kwenye Mei Mosi, wadudu.
yaani wadudu wamealikwa kwenye Mei Mosi kama ni wafanyakazi.
Sio washereheshaji, mbwembwe.
Kuna washereheshaji huwa wanaalikwa kwenye zile sherehe. Nilikuwa najua ni za wafanyakazi peke yao.
Kwa sababu wadudu ni wafanyakazi.
Ndio nakuuliza wewe, naona niuliza mimi.
Wale sio wafanyakazi,
Wewe mimi nakuuliza. Wale ni nani?
wale ni raia tu, wenyeji wa mkoa ambao ndo tukio limefanyika.
Nadhani Mheshimiwa Makonda anataka kuwatumia au anataka kutumiana kutengeneza urafiki. Sijui kurudisha amani, maana yake walikuwa wanasumbua hapa.
Arusha.
Ndio ilikuwa changamoto ya kwanza ambayo nadhani mheshimiwa achilia nyingine
Anasema hawana shida.
zile za yeye ndo anasema hawana shida ili our brainwash aende nao sawa.
Mm. Aende nao sawa.
Lakini kabla ya hapo si ulikuwa unaona. Kwani umaarufu wao uliupata kwa nini?
Ni vipi mbwembwe tu kwenye mitandao na matukio.
Basi tusubiri na kuona
Mimi sijaolewa na malaika, nimeolewa na mwanadamu kabisa, ana madhaifu, ana mapungufu, tunakoseana, tunakwazana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama vile ndoa nyingine zote zinazopitia kwenye changamoto, na sisi pia ni wanadamu, tumeoana, sisi sio malaika, tunaishi kwenye dunia hii, hatuishi mbinguni wala hatuishi kwenye sayari ya Jupiter.
Mm. Mm.
kabisa.
Tunaishi hapa hapa, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo tunakutana changamoto na obvious, unajua one of the reason kwa nini watu naweza nikasema wananielewa ni kwa sababu naweza nikasema vitu vingine navifundisha ambavyo I have experienced them.
Yeah.
Nimevipitia, ninavijua, umeelewa?
Mm. Mm.
Na nilivisort na vilipita na maisha yakaendelea. Si unanielewa?
Mm.
Yeah, kwa hiyo mtu asiseme kwamba pastor anaongea tu kwa sababu hapana, mimi sijaolewa na malaika.
Mm.
Wasikilizaji wanatakiwa kuelewa. Nimeolewa na mwanaume kama wanaume wengine, ana macho yanayoona kama wanaume wengine wanaofanya nini?
Mm. Wengine kama kina Edo.
Wanavyoona, umeelewa?
Mm. Mm.
Na mimi ni mwanamke kama ulivyo wewe.
Mm.
Kama ambavyo wewe wanakuona, wanakutongoza, na mimi pia wananiona na upasta wangu wananitongoza vile vile.
Mm.
Umeelewa? Mimi nina message kibao hapa kwenye simu.
Pastor una mvuto.
Watu hawaogopi.
Watu majasiri.
Unaelewa? Watu hawaogopi. Yaani watu hawaogopi kwamba huyu ni mchungaji.
Labda wanajaribu waseme huyu.
Hawaogopi kwamba huyu ni mke wa mtu. Hawaogopi. Yaani watu hawaogopi. Kwa hiyo niko kwenye dunia hii ambayo watu wanakutana na changamoto zile zile na mimi nakutana na changamoto hizo hizo. Kwa hiyo tofauti yangu mimi na wewe inaweza isiwe changamoto tunazokutana nazo, lakini namna ya kukabiliana na hizo changamoto, hapo ndo tunatofautiana. Lakini kusema kwamba pastor akutana na changamoto za kwenye ndoa, watu wanamtongoza mume, watu nakutana nazo.
Unakutana nayo. Bwana pastor kumbe ana matukio kama sisi tu.
Yeah, kwa sababu mimi ni mwanadamu, yani tunakutana nayo. Tukubaliane kwamba cheating ni mbaya, ni tabia mbaya, haikubaliki na ina madhara mengi.
Hilo neno.
Kwa hiyo tunaposema issue ya msamaha haimaanishi kwamba tunakubaliana na cheating. Na haimaanishi kwamba tumewapa wanaume right au license ya kucheat.
Yeah.
Uhuru wa kuchiti.
Hapana. Lakini mimi kama kuna mwanamke ananisikiliza, nitamwambia kwamba wanaume na sisi wanawake ni viumbe viwili tofauti kabisa. Mfumo wao wa kufikiri, namna yao ya kuhandle issues ni tofauti na sisi. Mwanaume ni rahisi sana kutafuta shortcut kunapokuwa na changamoto ndani ya ndoa. Yaani rahisi sana kutafuta shortcut.
Yeah.
Yaani wewe amekukosea, ukinuna ndani ya lile lisali moja, mwenzio kashatafuta mtu wa kuchat naye.
Yeah.
Wanaume wako hivyo.
Yeah.
Chap mpaka utafutwe.
Tofauti na sisi. Umeelewa? Sisi kidogo ni wavumilivu, tunaweza kuvumilia. Na ndivyo ambavyo Mungu ametuumba wanaume na wanawake, tuko tofauti. Sasa inapotokea mwanamke mume wako labda amechepuka, kuna kuchepuka kama tabia, kwamba huyu mtu ana tabia mbaya.
Yeah.
Alafu kuna cheating ambayo inatokea bahati mbaya.
Kapitiwa.
Nasema bahati mbaya kwa sababu Ade, kuna wanaume wanatongozwa. Si unanielewa? Na kwa sababu hawa watu hawana nguvu tulionayo sisi, hawana huo uwezo wa kuhimili na kujizuia tulionao sisi. Si unanielewa? Kwa hiyo anajikuta amewekwa kwenye mazingira fulani hivi, na ikitokea sasa yuko kwenye mazingira ambayo amebanwa, alafu nyumbani kwake kuna matatizo.
Anaona.
Unanielewa Edo?
Yeah, nimekuelewa.
Anajikuta ameingia kwenye kosa, sio kwa sababu anapenda au sio kwa sababu ni tabia yake.
Anatafuta relief.
Yes, anatafuta tu relief. Na wanaume wa hivyo ambao anaingia kwenye usaliti kwa sababu ya mazingira fulani yaliyojitengeneza na yeye akashindwa kuwa na nidhamu ya kutosha, mara nyingi huwa wanajuta sana. Yaani anajuta, yani anajuta.
Yeah.
Na wanaume wa hivyo anaweza hata akaenda akaconfess kwa mke wake kwamba bwana, niliteleza, nisamee. Issue ya ndoa au issue ya kutunza ndoa sio tu kwa sababu yangu mimi na mume wangu, watoto wangu.
Watoto.
Yeah.
Si unanielewa?
Eh.
Nataka watoto wangu wakue kwenye mazingira yenye baba na mama.
Na mama.
Umenielewa? Sitaki kuhamisha trauma na maumivu kwa watoto wangu. Umenielewa? Kwa hiyo swala la kutunza mahusiano ya kindoa kati ya baba na mama, it's not just about the two of you. It's also about the children, watoto mlionao. Kwa sababu Edo, watu wengi leo wanakuwa na mahusiano ambayo they are not working out kwa sababu ya msingi mbovu kutoka kwenye familia walizotokea.
Tokea.
Toka, yes.
Mtoto aliona baba yake akiwa na wanawake watatu, wanne, watano. Kwa hiyo leo amekuoa wewe, you cannot expect him or her awe na wewe tu kwa sababu aliona kwenye familia yao. Si unanielewa? Kwa hiyo huyo mtu asipofika mahali pa kupata mafundisho sahihi na kusaidiwa kuona kwamba no, that one is not right, ataendeleza na mfumo ule ule ambao aliuona nyumbani kwao.
Kwa mzazi wake, yes.
Kwa sasa we kama mama, we kama baba, unamlea nani? Yaani unataka kuraise kizazi cha aina gani? Unataka kuraise watoto wa aina gani? Mtoto uliye naye nyumbani kwako leo ni mume wa mtu kesho. Mtoto uliye naye nyumbani kwako leo ni mke wa mtu kesho. Umeelewa? Kwa hiyo hiki unachokifanya leo na hiki unachomuonyesha, kwa sababu Ade, watoto ni kama karatasi nyeupe, wanapozaliwa ni kama blank paper. Kwa hiyo kile ambacho wewe mzazi unafanya ndio unaandika, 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 na ndivyo watakavyokuwa. Watoto huwa hawafanyi tunachowaambia wafanye, ila wanafanya kile wanachotuona sisi tunafanya.
Yes.
Kama mtoto akikuona una mama huyu leo, una mama huyu kesho, una baba huyu kesho, una baba huyu mwingine, unafikiri unamtengeneza mtoto wako kuwa mume wa namna gani, au unamtengeneza mtoto wako kuwa mke wa namna gani? Kwa mimi nasemaga kwamba tukishaingia kwenye ndoa, hasa kukisha kuwa na watoto, swala la tabia zetu na kuachana ama kutokuachana, yani it's not just about us. It's not about mimi na Edo, it's about watoto tulionao hapa. Hizi tabia tunazozifanya, Are we considering the children? Kwa sababu hawa watoto ndio kesho yetu sisi. Hawa watoto ndio passport ya kwetu sisi ya kuingia kwenye kizazi cha kesho. Sisi hatutakuwepo, hatutaingia, lakini watoto wetu ndio watatuingiza na ndio watakaobeba majina yetu kwenda kwenye kizazi kinachofuata. Wanabeba nini? Wanaenda na nini? Haya, umelea mtoto hovyo hovyo. Unamuonyesha baba huyu, unamuonyesha mama huyu, leo umeachana babake, ameona mnapigana, ameona mnafanya hivi. Huyu mtoto wako wa kiume kesho atakuwa mume wa mtu. Anakutana mtoto wa mtu amelelewa vizuri, wazazi wake walimlea vizuri. Alafu anakutana na huyu wa kwako ambaye aliharibika kutokea nyumbani kwa vitu ambavyo wewe na baba mlikuwa mnavifanya. Kwa hiyo anaenda anasababisha matatizo kwenye maisha ya mtoto wa mtu ambaye alilelewa vizuri. Yeye anaenda anakuwa mwiba kwa mtoto wa mtu mwingine. Sasa tunakuwa tunatengeneza jamii na familia namna gani?
Inazunguka.
Inazunguka.
Yeah.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo niliposema kwamba kunapotokea ishu ya usaliti ni kitu kibaya, kinaleta maumivu, kinaumiza, kinaharibu upendo, kinaharibu mapenzi ndani ya ndoa, hamwezi kufurahiana tena kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini hebu turudi tukae tuangalie, kwa sababu mimi nilichokuja kujifunza Edo ni kwamba kila kitu ni kigumu. Kukaa ndani ya ndoa, kuvumiliana, kusameheana, kulea watoto pamoja ni ngumu.
Ngumu.
Kutoka ndani ya ndoa ubaki single parent, unalea mwenyewe pia ni ngumu. Sasa wewe unatakiwa kuchagua ni ugumu upi unaouweza.
Ngumu. Unamshauri vipi mtu ambaye ametoka kwenye ndoa kwa sababu ya maugomvi ambayo kila siku na watoto walikuwa wanashuhudia? Amefanya kitu kibaya?
Sawa, mimi ninachoweza kusema ni hiki. As much as it is ni vizuri baba na mama kukaa pamoja, mlee watoto wenu pamoja, lakini pia sio vizuri watoto kukaa kwenye toxic environment ambayo kila siku mnagombana, kila siku mama mpigwa, madamu ukutani hivi.
Yeah.
Hiyo pia inaharibu mtoto. Umenielewa?
Sana.
Baba, mtoto anahitaji baba na mama, lakini walio katika amani, walio katika upendo, walio katika furaha.
Katika upendo, ndio.
Sio tu baba na mama. Baba na mama ambao wanapendana, wanaheshimiana, wanafurahiana, nyumba ina amani, wanashirikiana. Hao ndio aina ya wazazi ambao watoto wanahitaji. Sasa kama uko kwenye mazingira ambayo ni maumivu, ni kupigana, ni kutukanana, ni kuvuana nguo mbele ya watoto, ni kuvutana mbele ya watoto, ni kutukanana mbele ya watoto, hiyo pia sio environment nzuri ya watoto kulelewa hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hekima kabisa, mimi ni mchungaji, lakini Edo, kuna ndoa tumezivunja.
Yeah, ndio ni kweli.
Yaani kabisa. Kwa sababu kuna mtu anakuja kwako Edo, amepigwa, huu ubongo huu umefunuliwa hivi.
Yeah. Huwezi kumwambia huwezi.
Si unanielewa? Huwezi ukamwambia endelea kukaa kwenye mazingira kama hayo.
Kwanza hata kuelewa.
Hawezi akakuelewa. Alafu huyu mama ana watoto wa kike. Sawa? Hao watoto wa kike kesho na kesho kutwa wataolewa, anawafundisha nini? Anawafundisha kwamba abuse, akiendelea kukaa kwenye yale mazingira, anawafundisha watoto wake kukubali abuse.
Abuse, yeah.
Sawa?
Ni kweli.
Hii miili yetu Edo siku hizi ya chips mayai, unaweza ukasukumwa hivi ukadondoka usiamke.
Yeah.
Ndio.
Sasa kama mtu anaweza akakupiga mpaka anakufunua ubongo, hapana. Hapana, kwa sababu mimi ni mzazi Edo. Nina watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike.
Yeah.
Edo, mimi mwanangu ameolewa kwa mtu. Mtu akamfanya hivyo mwanangu, nitaenda kumchukua mwenyewe. Nitamrudisha nyumbani.
Ndio.
Umenielewa? Kwa sababu kama wewe humtaki kama mke, mimi kama mzazi bado nataka mtoto wangu. Si unanielewa?
Ndio.
Alafu maisha sio ndoa tu Edo. Maisha sio ndoa tu. Kuna maisha mengine zaidi ya ndoa.
Mwingine.
Sasa kama ndoa imeshindikana, kuliko muuane, kuliko mchinjane, kuliko mna watu, nimeona watu wanakatana, wanatumbukizana. Kuna mama yule tuliona ameua mume wake, amemfukia kwenye mavi ya ng'ombe.
Chooni.
Why? Kama tumefika mahali tumeshindwana, ndoa imekataa, basi ni afadhali niendelee kuwa hai, kwa sababu pia nikifa hii ndoa haiwezi kuendelea kuwepo. Ili ndoa iendelee kuwepo lazima niwe hai. Hasa kama imefika mahali ni maumivu, ni kupigana, kwa sababu hata issue ya usaliti, kama mtu amefanya ni lifestyle yake, Edo, kuna magonjwa.
Ndio.
Si unanielewa?
Yeah.
Kuna magonjwa. Sasa mimi nimeamua okay fine, umekosea, umekuja umetubu, nimekusamehe, lakini unaendelea. Mimi nitakuwa mpumbavu nikiendelea kukaa uniletee magonjwa.
Ni kweli.
Umeelewa sasa? Kwa hiyo hivi vitu lazima tujifunze kubalance, kwamba pamoja na kwamba tunazipenda ndoa, pamoja na kwamba tunataka kulea watoto wetu kwenye misingi mizuri, lakini lazima yawe ni mazingira yenye afya. Afya ya akili ya mama, afya ya akili ya baba ni muhimu sana, na ndio itakayoleta na kuzaa watoto wenye afya ya akili pia. Tunamhitaji baba ni sawa, tunamhitaji mama ni sawa, lakini kama huyu baba Analeta atmosphere au hali ya hewa ambayo sio nzuri na sio mazingira mazuri ya kulea watoto. Ni afadhali tutoe watoto tuwaweke mbali, na mimi kama mama nikae mbali, tumwache huyu baba mpaka labda akisaidika, kama bado nitakuwa niko interested, then tunaweza kwenda. Na tangu wakati wa mama zetu ilikuwa ni mfumo dume, yani mwanamke alikuwa haruhusiwi au hapewi nafasi ya kuwa chochote. Sijui unanielewa, kuwa chochote, kutoa maamuzi, kufanya hivi, kufanya hivi. Sasa mambo yamebadilika hivi.
Hapo kwenye kubadilika kwa mambo hapo.
Umeelewa? Siku hizi wanawake wanasoma, wanawake wanaenda shule, wanawake wanafanya kazi, wanawake wanapata wanafanya biashara. Tunamuona Nifa, mtoto wa kike yule anahangaika kwenye matrela, anafanya hivi. Wanawake wanakuwa marais, tunamuona Mama Samia. Yaani kuna mambo yamebadilika. Sawa? Kwa kitu cha kwanza ambacho mimi nitawaambia kaka zangu, kwa sababu mambo yamebadilika, mifumo imebadilika, hawawezi wakawategemea wanawake kuwa kama walivyokuwa mama zetu. Hicho cha kwanza. Yaani lazima tukubali. Umenielewa? Mwanaume akikubali hii, nafikiri itamsaidia hata yeye jinsi anavyoishi na mke wake, kwamba wanawake wa miaka hii sio wanawake wa miaka ile. Mama zetu walikuwa kazi yao kubwa ni kukaa na kulea familia, kulea watoto, kufanya hivi.
Basi.
Leo unakutana mwanamke ambaye Mama Samia yule pale ni rais wa nchi, ana majukumu kibao yanamwangalia, kuongoza nchi, kufanya hivi, kufanya hivi. Mwanamke kama yule anakaa nyumbani kudeki saa ngapi? Anakaa nyumbani kuosha vyombo saa ngapi? Anakaa nyumbani kufanya zile kazi za nyumbani kama mama saa ngapi? Tunakuwa realistic. Kwa ni vitu ambavyo havifanyi nini? Na ndio maana kile kitu kinaitwa 50-50. Wakati mwingine sio kirahisi.
Hiyo ndo wanaona imeharibu kila kitu.
Sio kirahisi Kwa sababu kwenye maisha ya ndoa na familia, mimi ninachosema maisha ya ndoa na familia ni kusaidiana. Umenielewa? Tukisema tunaenda kwa 50-50 kwamba mimi nitachangia 50% wewe utachangia 50%, inawezekana baba anapata kipato kikubwa kuliko mama, au inawezekana mama anapata kipato kikubwa kuliko baba. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, mimi nafikiri badala ya kusema 50-50, mimi nafikiri tuzungumze kwamba tushirikiane. Sawa? Yule ambaye ana kikubwa zaidi atafanya kikubwa zaidi kwa sababu uwezo wake na capacity yake inamruhusu. Lakini pia huyu ambaye hawezi kufanya kikubwa financially, kuna eneo anafanya kikubwa kuliko mwenzie, kwa maana ya kutunza nyumba, kuangalia watoto, kuhudumia familia. Hapo baba hafanyi 50, mama anaweza kuwa anafanya 90 au 95, baba anafanya 5%. Lakini kwenye kipato labda kwa sababu cha baba ni kikubwa zaidi, baba anaweza akawa anafanya 95, mama anafanya 40.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.